Duniani tumeshuhudia mataifa kama China wana takribani kilomita 40,000. Wenzetu wa Hispania wana takribani 3,900. Wenzetu wa Japani wana kama 3,700 na Ufaransa wana 2,700. Baada ya hapo nchi inayofuatia ya tano ni Tanzania. Kwa Afrika ndiyo nchi pekee inajenga reli ndefu na ya bei nafuu na ya kisasa. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Inafungua kwanza uchumi kati ya nchi yetu na nchi ambazo tunapakana nazo. Kongo, wabunge mara kadhaa wamesema Tanzania ni nchi ya saba katika kufanya biashara na nchi ya Kongo. Rais Samia amekuja na mwarobaini. Hii itakwenda mpaka Kigoma, tutaunganisha na Kalemie pale, tunajenga meli na kuunganisha na Kalemie ili tuifikie Kongo. Lakini pia itaunganisha na nchi zingine kama Burundi kupitia Uvinza kwenda Msongati. Lakini pia itaunganisha na nchi zingine kama kina Zambia, Uganda, Sudani na nchi zingine nyingi. Maana yake ni nini? Kwanza tunakwenda kuimarisha uchumi wetu kama taifa. Mbili, tunaendelea kusaidia nchi za majirani zetu kuwapunguzia gharama za usafirishaji. Lakini tatu, ni faida kwa wananchi wetu. Kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, treni yetu ambayo tumekuja nayo ni shilingi 13,000. Mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Na kwenda mpaka Dodoma ni shilingi 30,000. Mwananchi wa kawaida anaweza kuwahi akapeleka na bidhaa yake.